Kama ndio kwanza unatembelea channel hii, hii ni SK News. Tafadhali naomba bonyeza kirufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia wetu, tuweze kuletea taarifa mbalimbali kiganjani kwako. Leo nikualike kutazama story kutokea wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo mkuu wa wilaya ya Mjini Msaraka alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari leo hii, na kubwa alielezea kuhusiana na maboresho yanayoendelea kuweza kufanywa na serikali ya wilaya katika soko la Kibandamaiti. Kama ambavyo nafahamu, kwa hivi sasa serikali ipo katika utekelezaji wa ujenzi wa masoko maeneo mbalimbali hapa nchini katika kuhakikisha kwamba sekta hiyo inaboreshwa ili masoko yawe ya kisasa na yaweze kukidhi wafanyabiashara wengi. Hali hiyo imepelekea wafanyabiashara wengi kukosa pahala sahihi pa kuweza kufanyia biashara. Kwa hiyo serikali ya wilaya Mjini wao wameboresha zaidi soko hili la Kibandamaiti ili kukidhi wafanyabiashara wengi zaidi mahala hapo.
Pale Kibandamaiti patakuwa na mnada mkuu. Shughuli zote za mnada zitaendeshwa kwenye soko la Kibandamaiti. Lakini pia tumeanzisha ruti mpya za madaladala ambapo tunataka kukifanya kituo cha Kibandamaiti, yani soko la Kibandamaiti, kuwa ndio kituo kikuu cha stendi za daladala kwa hapa mjini. Kwa hiyo daladala zinazotoka Fuoni kuja Kibandamaiti zitakuwepo. Daladala zinazotoka Mbweni, Chukwani kuja Kibandamaiti zitakuwepo. Daladala zinazotoka Maungani kuja Kibandamaiti zitakuwepo. Daladala zinazotoka Bububu kuja Kibandamaiti zitakuwepo. Daladala zinazotoka kwenye njia ya Mwera kuja Kibandamaiti zitakuwepo. Kwa hivyo Kibandamaiti tunataka tuitengeneze iwe ni sehemu ambayo mtu anapokuja kutafuta bidhaa atakutana na usafiri wa daladala, aidha wa kumpeleka mjini au kumrejesha anakotoka. Hili jambo hapo awali halikuwepo. Lakini kwa wafanyabiashara wowote ambao wako pale Kibandamaiti, hakuna mfanyabiashara ataondoshwa, wala hakuna mfanyabiashara ataambiwa pisha mtu mwingine. Hapana. Tunalitengeneza soko, tunatengeneza miundombinu, tunalitanua, tunahakikisha kwamba wale watu wote ambao walikuwa wanafanya biashara zao kwenye masoko mengine ambayo sasa hivi yanavunjwa, inabidi lazima tuwa accommodate pale. Nimepata kusikia usemi kwa baadhi ya wafanyabiashara kwamba eti kama wewe unafanya biashara, ulikuwa unafanya biashara Mwanakwerekwe au unafanya biashara Jumbi au kwenye masoko mengine yoyote Chuini au wapi, utakapokuja Kibandamaiti kule masoko yakimalizika hautakuwa na nafasi ya kurejea tena. Huo ni uongo. Wazanzibari sote ni ndugu na kila mmoja ana haki ya kufanya kazi pahala popote pale ambapo anataka ye mwenyewe. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa unafanya kazi Kwerekwe, unafanya kazi Jumbi, unaweza kuja kufanya kazi Kibandamaiti, na soko likimaliza la Mwanakwerekwe unaweza kurejea kwenye makazi yako ambayo ulikuwa unafanya kazi zamani, na hakutakuwa na restriction. Mpaka sasa hivi serikali haijatoa maelekezo yoyote ya kwamba eti kama kuna mfanyabiashara alikuwa Mwanakwerekwe sasa anataka kuja Kibandamaiti kufanya shughuli zake, eti soko litakapomalizika kule hataweza kurudi tena. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yapo very clear kwamba masoko yale yatakapomalizika, wafanyabiashara waliokuwa wametoka kwenye masoko yale ndio watakaopewa kipaumbele. Kwa hivyo sisi wilaya ya Mjini tumejitahidi kufanya miundombinu ya soko la Kibandamaiti iwe ni miundombinu rafiki kwa ajili ya kufanya biashara zote za wafanyabiashara. Hivi sasa hivi tumeweka miundombinu mipya kwa ajili ya mabucha, kwa ajili ya samaki, kwa ajili ya minada mikubwa mikubwa ya bidhaa zote, ya nazi, ya ndizi, ya bidhaa kutoka Dar es Salaam na bidhaa kutoka Pemba, pamoja na bidhaa zote za nafaka pamoja na matunda zinazotoka maeneo yote ya Unguja. Tutatoa nafasi ya upendeleo kwa wale wote wafanyabiashara watakaokuwa na mizigo mikubwa Na biashara kubwa. Na nimemwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya mjini kwamba apunguze kila aina ya kodi na gharama kwa wafanyabiashara watakaofanya kazi katika soko la Kibandamaiti. Tunahitaji soko la Kibandamaiti liwe ni soko nafuu kuliko masoko yote hapa Zanzibar. Yote hapa Zanzibar. Na ndio maana tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa katika soko la Kibandamaiti zinakuwa ni huduma za kipekee na zenye gharama nafuu kuliko masoko yoyote ya hapa Zanzibar. Sisi kwetu mfanyabiashara